Ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani, hifadhi ambayo imetajwa kuwa hifadhi pekee katika ardhi ya Tanzania ambayo mbuga hukutana na bahari ya Hindi. Inyeshe isinyeshe, kufika katika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa sasa ni kwa 100%.
Kwa kipindi cha huko nyuma, barabara wakati wa masika zilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni ngumu kabisa kupita, na ukipita watalii wetu walikuwa wanakwama. Kwa hiyo ilikuwa badala ya mtu kufurahia hifadhi anaanza kufanya rescue ya kutoka hapo alipokwama. Kwa hiyo ukarabati wa hii miundombinu itawawezesha watalii wetu kutembea na kufurahia hifadhi yetu kipindi chote cha mwaka.
Zoezi hili linaendelea kwenye kanda takribani zote nne za Hifadhi ya Taifa Tanzania na ni pamoja na ukarabati na wa miundombinu barabara kama hizi, ambapo katika Hifadhi ya Taifa Saadani kuna barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 31 ambazo zinafanyiwa marekebisho pamoja na kuzitengeneza katika namna ambayo itawezesha shughuli nzima za utalii kuweza kufanyika bila kuleta usumbufu wowote ule kwa watalii.
Barabara hizi tumezinyanyua kutoka chini, hiyo inaitwa original ground level. Kwa hiyo imepanda barabara na kutumikia udongo wa karibu. Kwa hiyo juu yake tutaweka ile inaitwa material ya moram ya gravel kwa sentimita 15.
Sehemu ya matumizi ya fedha za UVIKO 19 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan zimeelekezwa katika maboresho makubwa na ya kina katika uwanja huu wa ndege ambao upo ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani.
Uwanja huu umeboreshwa miundombinu yake, ambapo kuna car parking kwa ajili ya magari yanayokuja hapa uwanjani imetengenezwa, alafu na mali watu kwa ajili ya wasafiri wanaokuja uwanjani na kupokelewa hapa, na yenyewe pia imetengenezwa kwa kupitia fedha hizo.